People of God, shalom, wherever you are.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe popote mlipo.
I bring you the prophecies
Ninawapa unabii
concerning the year 2025.
kuhusiana na mwaka 2025.
I will show you the visions
Nitawaonyesha baadhi ya mambo
which the Lord has shown me.
ambavyo Mungu amenieleza.
And the first one is,
Na jambo la kwanza ni
I saw things happening in the heavens.
nimeona vitu vikitokea katika mbingu,
I mean in the sky.
namaanisha mawingu,
Something like a burning sun.
kitu kama miale ya moto.
This is called solar flare.
Hii inaitwa solar flare.
Yes. And number two,
Na namba mbili,
I saw Mozambique.
nikaona nchi ya Msumbiji,
Then I heard uvamizi. It's like invasion, something like that.
nikaona uvamizi katika njozi, sijaweza.
I didn't understand. Then I was told to pray for these neighboring countries
Nikaambiwa tuombe kwa ajili ya hizi nchi za jirani
against violence,
kuhusiana na vurugu,
military violence,
vurugu za kivita za kijeshi.
za kijeshi. And the third thing that the Lord has shown me
Na jambo la tatu ambalo Mungu amenionyesha
is concerning Malawi.
ni kuhusiana na nchi ya Malawi.
I saw the president, but he sat aside.
Nikaona rais, nikaona ni kama ameketi kando.
Ameketi kando. Number four,
Na jambo la nne,
I saw health issues
ninaona changamoto za kiafya
concerning pregnant women.
kuhusiana na wanawake wajawazito, na hili litatokea.
And this will happen. Pray for pregnant women because there will be trouble there.
Ombea kuhusiana na wanawake wajawazito, kwa sababu kuna mateso kwa ajili yao,
There will be trouble there.
kutakuwa na shida juu yao.
Number five, I saw people being killed,
Namba tano, ninaona watu wakiwa wanauawa,
mostly women.
wengi wao ni wanawake, na hii itaanza kuanzia mwezi wa kwanza, watu watakuwa wanachinjwa na kuuawa.
Starting from this January, people being slaughtered. So let us pray
Kwa hiyo tuombe kwa ajili ya haya, mkono wa Mungu
that the hand of God may not be reduced to them.
uweze kuingilia kati, usipungue kwao, na mkono wa Mungu ukawaguse.
Usipungue kwa. That the hand of God may touch them. And I saw Algeria.
Ninaona Algeria, ninaona watu wakiwa wamekusanyika,
I saw people parading. People are parading.
watu wakiwa katika paredi,
People are rioting and demonstrating. Wakiandamana.
ni kama watu wanaandamana.
Then number seven,
Namba 7,
I was told to look upon number seven,
nikawa naangalia kuhusiana na namba 7,
which is July.
huu ni mwezi wa 7.
Then I looked
Alafu
and I was seeing students sitting in a building,
nikaona wanafunzi wakiwa katika jengo,
and one side collapsed
na jengo likawa linaanguka, na wengi wao wakawa wamekufa,
and many died. More than 50, I believe.
zaidi ya 50.
And then I saw
Alafu
violence
nikaona maandamano,
in this part, violence, vurugu, in this part of Kariakoo
vurugu eneo la Kariakoo
and other urban centers
na sehemu za mjini
and different roads.
na barabara tofauti tofauti
For instance, Morogoro
kama vile Morogoro, njia za Morogoro, Morogoro Road, Manzese,
Road in Manzese, and also the road to Mbagala.
na njia pia ya kwenda Mbagala.
And number nine,
Namba 9,
I saw somebody
nikaona mtu mmoja
being vaccinated
ambaye ni kama
by a vaccine, chanjo,
akiwa amepigwa chanjo
of a sickness
ya magonjwa,
which is like flu,
ni kama vile malaria, mafua,
kama mafua, mafua. And then this person died
na huyu mtu akawa amekufa
of heart failure.
kwa moyo kushindwa kufanya kazi.
Number 10,
Namba 10,
I saw people farming.
ninaona
People are farming.
wakulima
They are farming. They're in the act of farming, cultivating.
katika shughuli za kilimo.
Then I saw their crops came out very, very good.
Nikaona kwamba wakiwa wanaenda kuinuka katika
Mazao yao yametoka mazuri sana.
mazao yakiwa yametoka mazuri sana.
And then the Lord told me, this is the year of grace
Na Mungu akaniambia kwamba huu ni mwaka wa neema
concerning farmers.
kuhusiana na wakulima.
This is a good year for farmers.
Huu ni mwaka mzuri kwa ajili ya wakulima.
I saw an uprising from West North Tanzania, resistance, political resistance,
Naona maandamano ya kisiasa, upinzani wa kutoka magharibi.
upinzani kutoka magharibi na kaskazini, magharibi kaskazini na kaskazini mwa Tanzania.
Yes, continue.
Uprising from West North Tanzania.
Then I saw people with passports,
Nikaona watu na baadhi ya passport za kusafiria, watu wakiwa wameshikilia hati za kusafiria,
people holding passports. Then the passports were torn apart.
na nikaona passport zikiwa zinachanwa.
The Lord told me there will be mass deportations of people from Europe and from America.
Mungu akaniambia kwamba kuna baadhi ya watu watakuwa wanahamishwa kutokea nchi za magharibi za Ulaya
Na Marekani.
na Marekani.
Number 13,
Namba 13,
I saw giants,
nikaona watu wakubwa, majitu makubwa, majitu ya kutisha
majitu, Nephilims, Wanefili, stepping into society,
wamekaa kwenye makazi ya watu, wakiingia katika jamii za watu.
wakiingia katika jamii, as if they are showing that they exist. They are showing their existence. And then number 14,
Namba 14,
I saw amongst the leaders who were under the president in Tanzania,
nikaona baadhi ya viongozi ambao wako chini ya rais wa Tanzania.
I saw one of them
Nikamwona mmoja wapo
with a face of Magufuli.
mwenye sura kama ya Magufuli,
And this is a leader who is alike to Magufuli.
na huyu ni kiongozi anayefanania Magufuli.
So there will be a leader
Kwa hiyo kutakuwa na kiongozi
alike to him
ambaye atamfanania Magufuli,
who will rise and do a lot.
ambaye atainuka na atafanya mambo makubwa,
He will restore a hope to some citizens.
atarejesha furaha katika jamii.
Number 15.
Namba 15,
Number 15,
namba 15,
this is concerning teachers.
hii ni kuhusiana na walimu.
I saw their salaries increased.
Ninaona wakiwa wanaongezewa mishahara.
It's the year of grace to teachers.
Kwa hiyo ni mwaka wa neema kwa walimu.
The Lord has remembered you.
Walimu mmekumbukwa na Mungu,
And it's not only concerning your salaries,
na sio tu kuhusiana na mishahara,
but your life in general.
ni kuhusiana na maisha yako kwa ujumla.
In Tanzania,
Kwa nchi ya Tanzania,
Lord has remembered you teachers.
Mungu amewakumbuka walimu.
Lord has remembered you teachers.
Mungu amewakumbuka walimu.
Then I saw people, these are like football fans.
Nikaona hii ni kama wachezaji wa mpira, mashabiki wa wachezaji wa mpira
Fans. During the match,
wakati wa mchezo.
I saw somebody lying down.
Nikaona baadhi yao wakiwa wamelala chini, mmoja akiwa amelala chini
Somebody lying down, injured.
ambaye ameumia
Then he died.
na akawa amefariki,
And then people were mourning.
na watu wakawa wameumia sana,
People were in deep sorrow.
watu wakaumia sana.
So there will be death,
Kwa hiyo kutakuwa na vifo
even in the football field.
kwenye upande wa wachezaji wa mpira,
So you have to pray.
tunatakiwa tuombe kwa ajili yake, kwa ajili ya hilo.
So number 17,
Namba 17, namba 17,
I saw people
ninaona watu wanakufa
dying in this crusade of a very renowned servant of God.
kwenye mkutano mkubwa sana wa mtumishi mmoja mkubwa sana hapa nchini.
And a lot of people have died.
Niliona watu wengi sana wakiwa wamekufa.
So let us pray for that
Kwa hiyo acha tuombe kwa ajili ya hilo
so that it won't happen or it may be reduced.
ili kisiweze kutokea, au Mungu aingilie kati.
Number 18,
Namba 19, kutakuwa na magonjwa,
there will be a sickness where people will get things like rashes,
watu watapata vitu kama rashes, vipele
vipele, in their bodies na kutetemeka.
kwenye miili yao na kutetemeka.
And this is the contagious disease. Ni ugonjwa unaoambukiza.
Ni ugonjwa unaoambukiza.
Number 19,
Namba 19,
dollar will rise.
dola itainuka tena, itapanda.
Number 20, I saw a big ship,
Namba 20, nikaona kondoo mkubwa, meli, nikaona meli kubwa
meli, big ship, sinking in deep waters,
ikiwa inaelea kwenye maji, inazama kwenye maji,
inazama maji ya kina kirefu, bahari hizi kubwa,
kwenye bahari kubwa,
bahari kuu hizi.
bahari kuu.
Number 21,
Namba 21,
East African countries
nchi za Africa Mashariki
and African countries in general,
na Africa Mashariki kwa ujumla na Africa kwa ujumla,
and Africa in general, there will be political unrest. Kutakuwa na
kutakuwa na machafuko ya kisiasa.
ya kisiasa. Number 22, I saw Uganda, then I saw people mourning.
Namba 22, nikaona nchi ya Uganda,
I saw people mourning. People are mourning over somebody. Watu wakiomboleza.
Nikaona watu wakiomboleza katika nchi ya Uganda.
That's it.
Naishia hapo.
Number 23.
Namba 23,
There will be a lot of evil activities,
kutakuwa na shughuli
dark activities,
za kipepo,
demonic activities
shughuli za kipepo kuhusiana na mambo ya utalii,
against the tourists, against the tourists.
wakipambana na utalii,
Naona roho ya mauti ikiwaandama watalii.
roho ya mauti kuhusiana na watalii. Tuombe kwa ajili ya hilo, tuombe kwa ajili ya hilo.
Let us pray for that. Number 24.
Namba 25,
I saw a death of a very, very important person in this nation,
nikaona vifo vya baadhi ya watu muhimu sana wa nchi ya Tanzania.
Keith, which will cause the flag to be half-mast.
Nikaona bendera ikipepea nusu mlingoti.
Number 25, there will be a lot of accidents
Namba 25, nikaona ajali nyingi zikitokea
from January,
kuhusiana na mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu, nyingi sana, nyingi sana, miezi mitatu
February, March. A lot, a lot. 3 months, respectively.
inayofuatana.
Number 26,
Namba 26,
people will be kidnapped towards election. People will be kidnapped before elections. Watakuwa wakitekwa.
watu watakuwa wakitekwa kabla ya uchaguzi. Watu wengi tuombe kwa ajili ya hilo.
So let us pray against it. Number 27,
Namba 27,
there will be death
kutakuwa na vifo
concerning these candidates, electoral candidates,
kuhusiana na hao wagombea wa uchaguzi
from the district level
kuanzia ngazi za chini za mitaa
up to member of parliament.
mpaka kwenye ngazi ya bunge.
Number 28,
Namba 28,
this is for business people.
hii ni kwa ajili ya wafanyabiashara.
I saw an increase in taxes.
Ninaona ongezeko la kodi.
Number 29,
Namba 29,
I saw weather changes
ninaona hali ya hewa ikibadilika
in the regions of southern Tanzania and northern.
katika maeneo ya kusini na kaskazini mwa Tanzania na pwani.
Number 30,
Namba 30,
floods
mafuriko
in the coastal region.
kutokea nyanda za kusini,
No, coastal, coast, Pwani, and southern
nyanda pwani na kusini na kaskazini.
and northern. Then I saw accidents
Na nikaona ajali
approaching trains.
kuhusiana na treni,
Both of them, the SGR and this other one.
hizi treni zote mbili, SGR na hiyo nyingine.
One is concerning fire. It's caused by fire.
Moja itasababishwa na moto.
Let us pray against it.
Tuombe kwa ajili ya hilo.
And then number 33, 32 is the accident of this normal train.
32 ni kuhusiana na hii treni ya kawaida.
Number 33,
33,
I saw people's businesses, I mean shops,
ninaona baadhi ya maduka
catching fire, and some recreational centers,
yakiwa yanaungua moto na sehemu kubwa ya miji
recreation centers like pubs, bars,
na sehemu kama baa, kwenye pabu hizi, kumbi za starehe,
kumbi za starehe. I saw some of them catching fire.
nikaona mojawapo ikiwa ikiteketea kwa moto.
34,
34,
there will be death of elected leaders
kutakuwa na vifo vya baadhi ya viongozi
just immediately after being sworn.
baada tu ya kuapishwa.
Number 35,
Namba 35,
I saw violence towards the election,
ninaona vurugu wakati wa uchaguzi
which caused death,
ambayo itapelekea vifo vya watu,
some death.
baadhi ya vifo vya watu.
36, I saw lightnings,
36, ninaona mwanga,
radi, zilizoua, okay, which killed some students and some normal people.
radi ambazo zinaua baadhi ya wanafunzi na watu wa kawaida.
37,
37,
communicational systems
mawasiliano, habari ya mawasiliano
will cause trouble, will face problems,
itapitia changamoto
and it will cause tension.
na itasababisha taharuki.
Itasababisha taharuki.
Continue.
So 38,
33,
I saw an accident, a plane crash, an accident concerning a plane.
ninaona ajali ninaona ajali ya ndege.
This is Tanzania.
Hii ni nchi ya Tanzania.
Number 39,
Namba 39,
I saw cholera.
ninaona kipindupindu.
Cholera. Number 40,
Namba 40,
We have to pray. We have to pray for these people who are involved in fishing.
Tunatakiwa tuombe kwa ajili ya wavuvi.
Yeah, we have to pray concerning them.
Tunatakiwa tuombe kwa ajili ya wavuvi.
Number 41.
Namba 41.
I saw Kagera.
Naona nchi ya Kagera.
Kagera.
Naona Kagera.
It's not a country.
Mkoa wa Kagera. Oh my God.
I see Kagera.
Naona Kagera.
Then I saw trees.
Nikawa naona miti.
Then I saw them coming out.
Naona ikiwa inaanguka.
Then the soil became wet.
Nikaona udongo ukiwa umeloa bichi.
Mbichi. Then I was told flood is coming.
Na nikaona mafuriko yakiwa yanakuja.
Then the Lord told me to tell
Na Mungu akaniambia niseme
that you have to repent
natakiwa kuomba na kutubu
because he's coming soon.
kwa sababu inakuja muda sio mrefu.
These are just signs.
Hiyo ni sign tu.
Number 42.
Namba 42.
I saw Honorable Elect Samia,
Ninaona Mheshimiwa
President Samia Suluhu Hassan,
Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa kampeni
campaigning, wearing on green costumes,
akiwa amevaa katika nguo za kijani
campaigning different places.
akifanya kampeni maeneo tofauti tofauti.
But the person she's running with right now
Na huyo mtu ambaye alikuwa anaongozana naye
is not the same person who is ruling with her. Is not the same person who is ruling with her.
sio mtu ambaye alikuwa anatembea naye wala watu wamemtarajia.
So there will be change in that area.
Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko katika eneo hilo,
And that is all that I've seen
na hivi ni vitu vyote ambavyo nimeviona, na hivi ni siku zijazo, siku chache zijazo, siku chache kabla ya uchaguzi,
in these few days. Few days before today. No, kabla. No, kabla ya leo.
kabla ya leo.
These are the things which the Lord has shown me.
Hivi ni vitu ambavyo nimeona kabla ya siku ya leo na vitaanza kutokea.
And they will take place. So be blessed.
Kwa hiyo ubarikiwe sana,
May you be covered by the blood of Jesus.
ufunikwe na damu ya Yesu.
If you're not born again,
Kama haujaokoka,
this is my call,
huu ni ujumbe wangu, ni wito wangu kwako.
that you get born again and accept Jesus Christ
Unatakiwa uokoke sasa na umpokee Yesu Kristo na kuwa mwokozi wako, na utaona
as your personal savior. And you'll see how things are going to change in your life.
vitu vikienda kubadilika katika maisha yako.
The Bible tells us
Maandiko yanatuambia kwamba kuna wakati mwanamke mmoja alikuja kwa Yesu akimwambia Yesu kwamba
there was a time a certain woman came to Jesus telling him that her daughter is sick.
mtoto binti yake ni mgonjwa,
Then she wanted healing.
anahitaji uponyaji.
But the Lord Jesus told her,
Na Yesu Kristo akamwambia,
healing, it is not good to give dogs the food of the children.
sio vizuri kuwapa mbwa chakula cha watoto.
So I'm here talking to you.
Niko hapa kuongea na wewe.
There are things which you will never access,
Kuna vitu ambavyo hutaweza kuvipata,
healing that you'll never access
kuna uponyaji hutaweza kuupata
unless you accept Jesus as your Father, as your personal Savior.
mpaka pale utakapompokea Yesu kama Baba, kama Mwokozi wako.
I pray for you that your heart may open and receive the gospel of Jesus.
Ninaomba kwa ajili yako kwamba moyo wako ufunguke na umpokee Injili ya Yesu Kristo.
May this year be the year that you'll come out of sin,
Huu mwaka uwe mwaka ambao utatoka, utaacha dhambi,
you'll come out of trouble,
utatoka kwenye mateso,
you'll come out of affliction, you'll come out of poverty
utatoka kwenye affliction, utatoka kwenye umaskini na utakuja kwa Yesu, na uje kwa Yesu.
and come to Jesus. And come to Jesus. I pray for you that everything you touch by your hands may prosper, may prosper, may prosper in the name of the Lord Jesus.
Ninakuombea sasa, kila kitu utakachokigusa kwa mikono yako vikafanikiwe, vikafanikiwe, vikafanikiwe katika jina la Yesu.
And this is Prophet Romly.
Na mimi ni Nabii Romly.
Be blessed.